Tuko na mzee wa mashuka. Bwana mzee wa mashuka, kwema?
Kwema kabisa kama kawaida, kama Karambona, kama da Young Africans Sports Club inayoweka historia leo mpya, historia ya kipekee ambapo kwamba kila mwana Mtanzania yoyote amesema ngoja nikaweke historia na Yanga Afrika kwa sababu hii hapa haiji kutokea tena, na ndio maana ukiangalia kwamba leo wana Simba ni wengi kuliko wana Yanga.
Humu tu leo.
Humu tu. Humu tu. Yani ni humu tu.
Mzee vipi?
Humu tu. Yani ni humu tu. Humu tu. Humu tu. Humu tu. Ah! Yanga ra. Yani Yanga ni
Leo kombe lina kwenye helicopter.
Kombe sasa hivi inazunguka, sasa hivi iko Arusha. Inazunguka Arusha. Kwa hiyo sasa ikitoka Arusha ndio inakuja hapa. Sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa 6, saa 7 kamili itakuwa iko hapa, inazunguka lisali moja hapa, saa 8 na dakika 45 inatua hapa.
Arusha mnafanya nini?
Arusha imeenda kule, kwa nini imeenda Arusha? Arusha walituheshimisha na nani na FA na EF wakati tunacheza EF CRDB, ile kombe la CRDB. Kwa hiyo sasa heshima waliotupa mpaka kuibuka na ushindi, kwa lazima tukawape burudani ya ubingwa. Kwamba ubingwa lazima upite hapa. Kwa sababu ndege iloleta kutoka Uswizi ni kubwa, iweze katua hapa Dar es Salaam, kwa hiyo imetua Kia.
Sio kama labda mnaenda kumuonesha mtu kombe.
Hapana, sisi watu hatumtamanishi mtu, yeye anajitamanisha mwenyewe. Yaani sisi tunaenda kuwapa wana Arusha heshima yao. Kuwaheshimisha tuheshimisha. Kwa hiyo tunataka tuseme kwamba jamani, ubingwa ndo huu hapa wa 30 ambao bado mechi moja mbele. Lao wao labda sijui miaka hiyo inayokuja huko sijui itakuwaje. Yaani ukiangalia ukifikiria kwamba watafanya nini, labda alibebe kwa mguu.
Kwani hawezi kuchukua ubingwa wale?
Kuchukua labda 2040. 2040 watachukua. So
Hapa anachukua nani katikati?
hapa Yanga 24 25 Yanga, 25 26 Yanga, 26 27 Yanga, 27 28 Yanga, 28 29 Yanga, 29 30 Yanga. Au sasa hapo sasa tunataka tuweke mpaka injinia aseme jamani, nimechoka kuchukua ubingwa, hebu ngoja na wengine wachukue.
Wengine wakina nani sasa?
Kwa mpaka na 30 hiyo miaka 10 tena ndo tunaanza na moja. Hiyo miaka 10 tukichukua, au wanaosema wanashindana wao wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu dabi ipo kati ya Simba na Azam. Hiyo ndo dabi yao, lakini sio Yanga Afrika. Yanga Afrika tunashindana sisi wenyewe kama sisi. Ndio maana ukiangalia mchezaji mzuri yuko Yanga, mchezaji mzuri yuko Yanga.
Unazungumzia vita Faisal na Aziz Ki, kiatu cha ufungaji bora.
Ufungaji bora?
Unazungumziaje vita yao?
Hivi naomba nikuulize kitu kimoja. Sawa. Wewe ndani kwako una watoto wawili na jirani yako naye ana watoto wawili. Anaanza kushindana kwamba nataka nimzidi, anakuja na kuzidi mtoto wa tatu. Wewe unapiga mapacha, nani ana faida?
Wewe piga mapacha.
Basi ushindi wa Aziz Ki, kiatu kinaenda kwa Aziz Ki. Uwezi ukachukua ubingwa alafu tena kiatu kiende sehemu nyingine, itakuwa ni dharau. Ya sisi kama wana Yanga.
Lakini Faisal anafunga. Faisal anafunga huko.
Anafunga labda Ramadhani lakini sio magoli.
Afungie wapi?
Labda anafunga Ramadhani lakini sio magoli. Au kwa lazima. Ila kwa unaona kwamba kwa safari hii wanachama tumeamua Aziz Ki anachukua kiatu.
Wanachama mmeamua.
Tumeamua.
Kwa nini mmeamua?
Liwalo na liwe, lazima kiatu kibaki Jangwani, ubingwa ubaki Jangwani, ubingwa wa CRDB ubaki Jangwani, na ndo imeisha hiyo.
Humo tu.
Humu tu. Humu tu. Humu tu.
Wananchi hao.
Humu tu. Humu tu. Ah!
Wananchi hao.
Yanga raha.
Bwana shukrani bwana. Asante bwana.
Nashukuru, nashukuru.